Kufumania jamani ni kubaya. Bora sijui usimfumanie mpenzi wako, sijui bora usikie tu kwamba anakuchiti, lakini sio kumfumania. Brother, my sister, waliowahi kufumania wanaijua hii situation ni noma. Bora tu usikie kwa mtu mwingine, au bora usikie tu rafiki yako kafanyiwa hivyo. Unaweza ukatamani sijui uende wapi, sijui dunia ndugu yangu. Yaani sasa ngoja nikupe tu kastori kadogo ambacho mimi kiliweza kunitokea na mnamo mwaka 2014 nilikuwaga na mahusiano na mpenzi wangu ya nikamwamini sana sana sana, unaona bwana. Lakini ndugu yangu, kilichokuja kunitokea siku moja, nikaambiwa na mshikaji wangu, akamwambia, oa, una habari? Say, demu wako yuko ghetto na mshikaji wameingia roji. Sikuamini, nikamwambia kweli, twende tuwahi mwanangu, twende tukamkamate. Nikasema okay, twende. Nikaenda nimejaa sasa, nimefura Kwenye nani hili, kwenye roji ya huyu roji ya huyu gongari wake. Wewe tulipofika, nikafika nikakanyaga mlango ile kuingia. Kwanza nilikuta jamaa limepanda hewani. Jamaa lina miraba minne. Sijui miraba minne, sikujua hata sikukariri ni miraba mingapi. Yaani nilikuwa nimechanganyikiwa. Bwana, nikaliangalia, sasa mimi nikajiangalia mimi na lile jamaa tuko different. Nikasema hapa kwanza nilishusha pumzi. Nikasema hapa hata kama nikibabaisha babaisha kusema labda nipitisha hata ngumi moja, yani naweza nikawa marehemu. Nikataka kulia, nikashindwa. Sasa yani nikakosa hata namna ya kufanya. Alafu demu wangu na yeye, demu wangu eti mpenzi wangu naye ananiangalia tu. Alafu hashtuki. Lile jamaa nikalitazama kuanzia juu mpaka chini, limepanda hewani. Nikasema sasa hili nikisema kwamba nikabane nalo sasa hapa niokoe maisha yangu sasa yani nikashindwa na kile, nikashindwa hata kile kilichokuwa kimenipeleka hasira, nikawa yani hasira ikaisha. Badala yake sasa nikaanza tena kulibembeleza lile jamaa. Nikaliambia sasa brother, na jamani, yani nikashuka, yani nikajishusha, yani ikaonekana kama vile mimi sasa, yani mimi ndo kama nimefumaniwa, wakati mimi ndo nimefumania. Jamani, ogopa sana. Yani kuchitiwa, ogopa sana. Yani niliamua kutoka pole pole bila shida. Yani pole pole bila shida. Kwanza jamaa nimepanda. Nikijiangalia mimi mwenyewe kilo 2. Alafu jamaa sijui kilo, sijui tembo. Limeshiba jamaa. Nikasema sasa kweli. Nikamuuliza kwanza kabla sijaondoka, nikamuuliza mpenzi wangu, kwa hiyo huyu jamaa na mimi, kwa hiyo si bora ungeniambiaga mapema. Demu naye anasemaje? Bwana wewe kwa kuwa huna hela, mimi jamaa na hela. Nikachoka. Rafiki yangu akaniambia, mwanangu twende tu hapa, hata hatuwezi chochote. Na maana hata kufumania tumeshindwa. Na maana hili jamaa linaweza likatukaba wote wawili na hatulifanyi chochote. I say, ogopa kuchitiwa mwanangu. Haki ya nani? Tena nyie hasa hasa nyie wanawake nyie mnaojiita pisikali sijui pisingani. I say, yani bora tu utafute tu kama mwanamke kengine kakabaya kabaya ka kijijini.